Na mwaligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, Rayvany ameweza kumuishi baby mama wake, nazungumzia hapa FAHYVANY, kupitia akaunti yake ya Instagram. Rayvany Chui ameweza kumuishi siku ya kuzaliwa mke wake kipenzi na kwa jina la FAHYVANY. Fahyma bwana, tunaona jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Of course ni leo, au sio? Ni leo kwa sababu ni masaa 6 tu ambayo imeweza kupita. Kwa hiyo leo ni siku yake ya kuzaliwa, maanake masaa 6, maanake alimposti kabla kabisa ya saa 6 kuingia. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba leo hii kuna kivumbi cha hatari. Nikukumbushe tu ni kwamba Rayvany kabla hajarudiana na Fahyma alikuwa na mahusiano na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Tunaona walikuwa wana hang out pamoja, wanafanya vitu kwa pamoja. Ni kitu ambacho kiliweza kuwafanya watu wengi sana kuweza kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi, na aliweza kutengeneza spotlight kubwa sana na mategemeo makubwa kwa mashabiki zao. Sasa tunaona Rayvany hapa ameweza kumuishi baby mama wake FAHYVANY au Fahyma siku yake ya kuzaliwa. Aliweza kuandika hivi kwamba nikimwacha ni uweni, yani siku akimwacha basi muweni. Akaandika happy birthday mtoto mzuri. Lakini kabla hapo aliweza kuposti nyingine akasema to my favorite person in the entire world, happy birthday my life, my life. Akaweka moyo wa moto akasema FAHYVANY enjoy your day, yani kutoka kwa yule mtu anayempenda ndani ya dunia hii, happy birthday, yani heri ya siku ya kuzaliwa maisha yangu. Kwa hiyo huyu anamuona ni kama maisha yake, akasema enjoy, yani afurahie siku yake. Sasa FAHYVANY naye pia akaweza kumjibu na kusema nakupenda leo hata milele, au sio? Na kuweka na kusindikizia na makopa kopa. Sasa watu wakasema kwamba sijaona keki ni sala bwana hiyo. Mwingine anasema kwamba wow, happy birthday to her, we shared birthday. Mwingine bora akili imerudi timamu, huyu ndio mtu wako wa kufa na kupona, tena mnaendana sana, yani naosha hilo kipenzi, utadhani niko na asilimia kiasi gani. Anyway, mwingine akasema happy birthday to her, au sio? Mwingine akasema mchipuko wa chui, ehe, huyu ni Lukia. Lukia 07 anasema mchipuko wa chui. Anasema unaumwa kasende sio bure. Mwingine akasema jibu zuri, nimegonga ndipo hadi uka panic. Anyway, mwingine akasema acha ujinga, achana naye bwana, ajielewi huyo. Haya, mwingine anasema kwamba happy birthday. Tunaona hadi michepuko bwana, ina wish birthday bwana, ni vitu ambavyo wengine wanashangaa. Anasema sipenda caption ya my life kwa his life. Hatari sana. Nimesema kwamba happy birthday to Vanny's queen, kwamba anamtakia kila laheri malkia wa Vanny Boy. Mmoja anasema anyway, sasa kwa yule dogo ulienda kufuata nini kaka? Hapa anazungumziwa Paula, ulikuwa unaenda kufuata nini sasa? Amesema tia ndinga hapo bro, BMW moja white kali sana, plate number kama au sio? Fanya hivyo chui, au sio? Manake hapo zawadi inabidi atie kama bima hivi fulani. Haya, mwingine sema kwamba happy birthday to her, au sio? Happy birthday same day FAHYVANY. Aliyekunywa sumu kwa ajili yako leo pia amesema yupo tayari kujitupa kwa ghorofa kwa ajili yako. Anyway, mwingine akasema birthday to you beautiful Shem. Shemea bwana yuko very beautiful, au sio? Sasa ukiachana na caption hiyo na kusomea maoni mengine. Aha, mwingine akaja hapa akasema of course aliweza kureply vile vile kwa sababu Rayvany aliandika nikimwacha ni uweni. Maanake siku akimwacha FAHYVANY ni kwamba mumue, akaandika birthday mtoto mzuri. Kwa hiyo yeye ameadmit kwamba ni mtoto mzuri. Rayvany pia akamjibu na kupenda my life wangu, au sio? Na yeye pia anamkubali sana Rayvany. Diana akaandika she's a game, akaweka kopa kopa. Haya, anasema and you and so are you Mrs. Bahati. Unajua Diana ni mke wa Bahati katika pale 254 nchini Kenya, aliweza kuweka she's a game. Mmoja anasema our beautiful Kenya girl Mrs. Bahati, we love you. Mwingine sema wanaopendana hii couple show love kule, wanaipenda hii couple waweze ku show love, au sio? Kwenye upande wa comment sina mengi kuzungumza. Je, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na siku ya leo? Nadhani Rayvany anaweza kashusha Bonge moja la zawadi. Dondosha maoni yako, hivyo usisahau kusubscribe.